Kuzaliwa kwake. Chama cha Mapinduzi kilizaliwa mnamo tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 1977. Kuzaliwa kwa CCM kulikuwa ni matokeo ya kuungana kwa vyama viwili vilivyopigania uhuru na mapinduzi matukufu ambayo baadaye imezaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya TANU, Tanganyika African National Union, upande wa Tanganyika, Tanzania bara, pamoja na Afro Shirazi Party kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo kitendo cha kuzaliwa Chama cha Mapinduzi mwaka wa 77 kuliandika historia mpya kwa nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiliendelea kuweka msingi imara na madhubuti wa umoja wa taifa letu la Tanzania, lakini pia umoja wa Afrika. Kama unavyofahamu, wana CCM wote kwa imani na kwa ahadi ni raia wa Tanzania na ni watiifu kwa Tanzania na ni raia wa Afrika. Yaani sisi tulishajitamka kuwa raia wa Afrika hata kabla utaratibu huo haujakamilika tangu mwanzo. Sasa mwaka huu maadhimisho ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi yanafanyika kidogo kitofauti. Kwanza ifahamike, tunatoka kwenye uchaguzi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani kote nchini Tanzania uliofanyika mwezi Oktoba mwaka 2020, na Watanzania wote ni mashuhuda na wanahabari. Chama cha Mapinduzi kimeibuka mshindi na ushindi wa kishindo kuliko ushindi mwingine wowote tumewahi kuupata kwenye historia ya siasa na demokrasia ya vyama vingi katika nchi yetu. Ninapenda kutumia nafasi hii kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa kitaifa wa Chama cha Mapinduzi, chama na jumuiya zake, lakini pia napenda kutumia nafasi hii kwa niaba ya wakuu wa chama, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wake wawili Mzee Ali Mohamed Shein, makamu wa mwenyekiti wa CCM Zanzibar, pamoja na Mzee Philip Mangula, makamu wa mwenyekiti bara. Sambamba na wao, naleta salamu hizi kwa niaba ya katibu mkuu wa chama chetu ndugu Bashiru Ali Kakurwa, mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa maadhimisho ya kuzaliwa kwa CCM mwaka huu tumesema yanakuwa kidogo ya kitofauti, kwa maana ya tunaondoka kutoka sherehe, kwa sababu kama ni sherehe tulikuwa na sherehe kubwa sana wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tulifanya kampeni nzuri, tulifanya kampeni kubwa, tulifanya kampeni ya kisayansi, ilitumia nguvu kidogo, lakini matokeo makubwa ya ushindi wa zaidi ya asilimia 84 kwa rais wa Jamhuri ya Muungano, ushindi wa zaidi ya asilimia 76 kwa rais wa Zanzibar, na ushindi wa kupitiliza kwa nafasi za ubunge, uwakilishi na udiwani. Kwa kwetu sisi hiyo imekuwa sherehe kubwa na ya kutosha. Tukasema baada ya uchaguzi mkuu kwetu sisi sasa kazi inaendelea. Na ninaposema kazi inaendelea namaanisha ile dhamana Rais John Pombe Joseph Magufuli ndugu yetu alipewa mwaka 2015, akaipiga kazi nzuri sana, na tukaenda kuomba dhamana tena mwaka 2020, na tukaomba kwa unyenyekevu mkubwa wa Tanzania tukiwaahidi makubwa zaidi ya yale ambayo yamefanyika katika miaka mitano ya muhula wake wa kwanza, tukapewa. Tutaipiga kazi hiyo kifani maradufu na kwa umadhubuti mkubwa zaidi katika muhula wake wa pili ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, miaka hii mitano ya 2020 2025. Kwa hiyo tukasema maadhimisho haya yachukue taswira ile ile kwamba kazi inaendelea. Kazi inaendelea. Inaendelea namna gani? Na maelekezo ya vikao vya chama ni kwa maadhimisho ya mwaka huu ambayo yamekwisha anza huku mikoani kwenye chama na jumuiya yachukue sura ifuatayo. Kwenye chama chetu tuna msemo, tunasema kazi ya chama ndani ya chama.
Iko kazi ya chama ndani ya chama ya kujenga chama chetu, vikao, hiyo ni kazi moja kubwa sana, lakini mafunzo kote kabisa, kutatua migogoro, kujenga organization ya chama, kuongeza wanachama na mambo kama hayo, kujenga uchumi wa chama chetu. Hiyo ni kazi ya chama ndani ya chama, na nimesema tu kwa sehemu. Tumesema maadhimisho haya ya kuzaliwa CCM miaka 44 tangu kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi, tuwekeze nguvu kubwa katika kazi ya chama, nje ya chama, ndani ya jamii. Nitarudia tena, maadhimisho ya mwaka huu tumeamua kuchukua mtindo wa kufanya kazi ya chama, nje ya chama, ndani ya jamii. Kwa Chama cha Mapinduzi vikao vimeelekeza maadhimisho yachukue mtindo huo. Sasa tumefanya nini? Moja, vikao vilielekeza kote nchini Tanzania, chama na jumuiya zake, kuhakikisha ya kwamba tunasimama bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu na kazi mbalimbali za umma ambazo zina tija kwa mustakabali wa maendeleo ya watu wetu wa Tanzania. Ni kazi gani? Kwa chama kimeelekeza ya kwamba chama chenyewe na jumuiya, na nitafafanua, wafanye yafuatayo. Moja, tumesema chama kishiriki kufanya matendo mema, sio ya siku moja, lakini yatakayouishi wakati. Ni matendo gani? Tumesema wana CCM wote, chama na jumuiya zake, washiriki kupanda miti ya kuleta kimvuli nchi nzima, sambamba na kufanya usafi wa mazingira kote nchini Tanzania. Usafi ni jambo ambalo ni endelevu, na sisi tumefanya kama kuchagiza kwamba Chama cha Mapinduzi bado kinataka watendaji wetu wa kwenye serikali waweke mikakati madhubuti ya kuhakikisha ya kwamba maeneo yetu ya mikoa, ya wilaya, ya majiji, ya kata na kadhalika yanakuwa safi wakati wote, kwa sababu usafi ni sehemu ya mustakabali mwema wa afya yetu.